Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya watoto katika mtaa wa Kwatumbo, kata ya Tandale, mkoani Dar es Salaam, wanakosa uangalizi wa wazazi na walezi wao kiasi kukutwa wakitembea nje usiku wa manane, jambo ambalo limekuwa likipelekea watoto hao kukumbwa na ukatili hasa wa kingono. Mwenyekiti wa mtaa huo Hatibu Salim Kibwana amesema kwamba ofisi yake imebaini kasoro hiyo, ambapo baadhi ya watoto huonekana nje mpaka majira ya saa 9 usiku, huku wazazi wakiwa wamelala bila kufuatilia watoto wao walipo.
Kuna changamoto ya wazazi kutodhibiti watoto wao majira ya usiku mkubwa. Yaani maana yake unakuta kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 watoto wa rika balehe miaka 10 mpaka 19 wako nje. Alafu mzazi hawezi jua ndani kama mtoto wake yuko nje ama hatujui. Kwa hiyo hii ni shida, inapelekea ukatili, inapelekea ngono katika umri mdogo, inapelekea kukatishwa masomo kwa sababu ya masomo, kwa sababu ya mimba na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo hili nilikuwa naomba at least likifika hewani, likifika katika media, wazazi waangalie ikifika saa 3 saa 4 watoto wao wawepo majumbani.
Tuendelee na Kurasa. Wanawake na vijana manispaa Songea mkoani Ruvuma ambao waliingia katika mpango kuwawezesha kiuchumi wamejikuta wakibadili maisha yao kwa kuwa na kipato ambacho kinawezesha kumudu gharama za maisha na kupata mahitaji yao ya kila siku. Wakizungumza baadhi ya wanufaika waliofanikiwa katika cherehani kupitia juhudi za mbunge wa viti maalum mkoa huo Jacqueline Ngonyani, wamesema kuwa walau sasa hali ya maisha inaridhisha.
Baada ya kumaliza shule, wazazi wangu waliamua kunipeleka kushona baada ya kushindwa sasa kuendeleza kwenda sekondari, maana nilifeli. Kwa hiyo wakaona bora nisibaki nyumbani, wakaenda kunipeleka kujifunza kushona. No, kuna siku mama wakapata cherehani kwa Mheshimiwa Jacqueline Msongozi.
Kweli saa hizi naweza kubadili hata mboga. Baada ya kula mlenda tu napata saa hizi dagaa, samaki, nini inapatikanika. Tumeweza kupata hata ndani humu vitu vidogo vidogo kwa kutumia mtaji wake. Ni kweli na kuku kama 70 na mbuzi kama 4 kwa kununua mmoja mmoja kwa tofauti. Maana mbuzi mmoja amezaa mapacha. Yaani kwa kununua kuku huyu kutumia ile mashine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanafunzi na walimu shule ya msingi Uhuru kata ya Makibete jijini Mbeya wamemwomba mbunge wa jimbo hilo la Mbeya mjini na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kuwasaidia kuboresha miundombinu ya madarasa, vyoo pamoja na madawati, kwani iliyopo kwa sasa haitoshelezi na mengine ni chakavu na si rafiki kwa ujifunzaji na ufundishaji. Kilio hicho kilimfikia mbunge huyo ambapo ameahidi kuanza kufanyia kazi mara moja, huku akipokea ombi la kusaidiwa kwa mtu mwenye ulemavu.
Tunakuomba uweze kutujengea madawati shuleni kwetu.
Shule gani unasoma?
Shule ya Msingi Uhuru.
Uhuru.
Kwa upande wa matundu ya vyoo yako machache, yako matundu 18, kuna watoto karibu 1880 hivi, hayatoshelezi. Mahitaji yalikuwa ni matundu karibu 84, yako matundu 18. Upande wa miundombinu ya madarasa yamechimbika, ni ya muda mrefu, yaani kuna mashimo mashimo, mwalimu akipita mlango ni.
Ina vyumba viwili na sebule ya tatu. Sijaisakafia, napata shida, lakini pia na choo kinanisumbua. Kwa hiyo ninakuomba hata kwa sehemu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.